Baada ya kukaa kwenye ndoa takriban miaka 10 kasoro, walifanikiwa kupata watoto wawili, wa kwanza akiwa anaitwa Christine na wa pili Baraka. Jamaa akakaa na mkewe wakapanga mipango mizito sana. Mipango hii ilikuwa inahusiana na tukio lingine zito, na baada ya tukio lao la harusi, yaani kusherehekea miaka 10 ya ndoa, lakini akajisemea, ngoja nipime kiwango cha uaminifu alichonacho mke wangu kabla ya hiyo sherehe. Haiwezekani kwamba kuna usalama kabisa, yani katika miaka 10 yote nimekuwa mtu wa kazini tu, kila siku niko busy. In short, safari zikiwa zinaniandama sana, safari za kikazi. Hii ina maana kwamba nilikuwa sina muda mwingi wa kukaa na familia yangu, na kama atavuka hili jaribu, basi naweka nadhiri mbele za Mungu, mbele za mbingu, nitamtafutia zawadi nzuri sana ambayo hajawahi kuiona na hatakuja kusahau kabisa katika maisha yake. Basi yule bwana baada ya kuwaza vile, akawaambia marafiki zake kwamba anataka afanye party ya kusherehekea miaka 10 ya ndoa yake na anahitaji kampuni yake iweze kushiriki kwa uzuri kabisa katika tukio lile. Walifurahi sana marafiki zake, hususan wafanyakazi wenzake. Kamati zikaundwa mara moja, lakini baba Christina aliendelea na upelelezi wa kumjaribu mkewe pasipo mkewe kujua. Mke wake alikuwa akiitwa Elizabeth. Mama Christina aliendelea kualika marafiki zake, wazazi wake, wakiwa wanasubiri kwa hamu kubwa hilo tukio ili wambariki kwa Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kustawisha ndoa yake, huku asijue mumewe ana nini ndani ya moyo wake. Baba Christine akafanya usajili wa laini mpya ya Tigo asiyoijua mke wake. Akasajili kwa kubuni jina ambalo lilikuwa halijulikani hata kwa masikio kwa mke wake. Jina lile lilikuwa linaitwa Asajile Mwasilu, ambaye alikuwa anahisi anatembea na mkewe, kwa maana mara kadhaa alishazikuta jumbe za ajabu kwenye simu ya mkewe, yani kama za mtu na mpenzi wake. Na kile alichokipanga ni mara baada ya kuchunguza kwenye Tigo Pesa usajili ambao ulionyesha jina la Asajile Mwasilu, basi akawa anachati na mkewe mara kwa mara kupitia hiyo namba mpya. Siku moja mkewe akaangalia hiyo namba kwenye usajili, akaona jina la Asajile Mwasilu. Wow, oh my dear. Akafurahi sana ye mwenyewe. Akaamua kupiga simu, mumewe hakupokea, akakata, kisha akamwambia nitumie ujumbe, niko mahali ambapo hatutaweza kuelewana kabisa. Sasa kumbuka, wakati huo mumewe yupo kazini. Akamwambia tuendelee kuchati. Mai, nikupendae, uko wapi mpenzi wangu? Nikufuate sasa hivi, maana nilivyofurahi kuona ujumbe wako. Mungu anajua. Namba zako zote Baba Christina alifuta kwenye simu yangu, na wewe ndio huja nitafuta tena. Baba Christina akaujibu ule ujumbe, we taratibu, si unajua umeolewa wewe, unifuate wapi? Mumeo alinipigiaga simu kwamba angenifanya kitu kibaya sana iwapo kama ningeendelea kuwa na mawasiliano na wewe, na ndio maana nikaogopa, na wewe mwenyewe unalijua hilo, ndio maana nikajikaliaga kimya kabisa.
Oh, pole my sweetie. Ndio walivyo wanaume wasiojitambua hawa. Yaani yeye anadhani anaweza kunichunga eti. Anasahau kwamba wanaume sio kuchunga mke, wanaume ni kumhudumia vizuri mke kitandani. Huu ndio ulinzi tosha. Yaani kusema ule ukweli, sijawahi kupata mwanaume wa kunihudumia vile nitakavyo zaidi yako. Uko wapi? Mama Christine akaendelea kufunguka vile asijue kwamba anachati na mumewe. Baba Christine akajikuta anaishiwa pozi vibaya mno, huku mapigo ya moyo wake yakiwa yameambatana na ghadhabu iliyokitesa kifua chake ambacho hata pumzi ilikuwa ni shida kutokana na kutoamini kwamba huyo anayechati naye ni mkewe. Akamjibu kwa kicheko cha uongo. Ah, ina maana unataka kusema jamaa hayuko vizuri kitandani? Na vipi Christina, hajambo? Ndio maana nakuuliza uko wapi. This is our time. Sema nikufuate, kwa maana umenizalisha hadi mtoto. Yaani we mwanaume una damu kali kweli. Wakati mwingine mpaka naona aibu kumuita mume wangu Baba Christina, kwa maana mimi ndio naujua ukweli, ila yeye hajui kitu ambacho nakijua mimi. Baba Christina akawaza we, huku mipango ya sherehe akiiona ikiyeyuka taratibu kadri alivyokuwa akiendelea kuchati na mkewe. Akakaa takriban dakika 10 bila kusema chochote, akiwaza, je, ni kweli Christina sio mtoto wake? Hawa wanawake vipi tena? Akatazama saa yake mara baada ya kujiuliza lile swali, akaona ni saa 8 za mchana. Akajisemea pale ofisini, hivi mke wangu ana roho mbaya kiasi gani? Kumbe nalea mtoto ambaye sio wa kwangu. Inawezekana hata Baraka akawa sio wa kwangu kama amethubutu kunizunguka kwa Christina. Kumbe nalea mtoto sio wa kwangu. Akafungua kwenye gallery, akatazama picha za mtoto wake huyo mzuri, akaendelea kujipa moyo na matumaini. Akamrukia mkewe kwa jumbe aliyoandika kwamba wacha bwana, uko naye hapo Christina? Mama Christina akajibu yes. Kisha jamaa akajibu tena, mi mwenyewe nimekumisi tena sana na nimemisi sana mwanangu, natamani nimuone, lakini naangalia usawa wa mfuko hauko sawa kabisa. Mkewe akajibu, hebu ngoja nipe dakika 0. Haraka haraka Mama Christine akampigia simu mumewe kwa namba yake ya siku zote. Samahani baby, unamkumbuka Neema, msimamizi wa send off yangu? Jamaa kwa unyonge, huku akijikaza kusikiliza uongo wa mkewe, akajibu, ndiyo namkumbuka. Amefanya nini? Nilikuwa nampa taarifa ya pati yetu, kumbe alipata ajali, yupo nyumbani. Sasa nimeona wacha nikamwangalie kabisa sasa hivi, kama utakuwa na balance kidogo naomba hela. Jamaa akamtumia shilingi 150,000 na akamhimiza kuwahi kurudi. Vipi, uko na Christina hapo? Mama Christina akamjibu, ndiyo, nikupe uongee naye. Basi akampa simu, wakaongea na baba yake. Mara baada ya maongezi yale, akamsisitiza kwamba anaenda na Christina mara moja, na ndipo jamaa akajibu hakuna shida. Upesi upesi Mama Christina akamwandikia ujumbe anayedhani ni Asajile mchepuko wake, kumbe ni mumewe huyo huyo. Akamjibu sasa kwamba tafuta mahali pazuri pa kukutania, kama ni sehemu pa kupata chakula kizuri tukutane, au kama ni hoteli nzuri basi tafuta room nzuri tukutane tuweze kuongea mawili matatu.
Na nitakutumia 80,000 sasa hivi. Jamaa akajibu, wow, ndio maana sijawahi kuacha kukupenda Elizabeth wangu. Basi baada ya dakika kama 30 Elizabeth akawa amejiandaa na kumwandaa mwanae, huku akimwahidi house girl kana kwamba atarudi saa 2 usiku. Jamaa mida kama saa 10 jioni akamtumia ujumbe mke wake, njoo hapa, kuna lodge inaitwa Sheli Sheli, unaijua wewe? Wife akaitikia yes, naijua. Basi njoo, ni chumba namba 6, ghorofa ya 6, ila usimwache mtoto please please, nakuomba. Muda wote huo baba Christina alikuwa ameshika kitambaa mkononi, kwa maana haipiti sekunde asipojifuta machozi machoni mwake. Alikuwa akilia tu kwa jinsi alivyokuwa akimpenda mkewe. Akajifikiria kuwa kwa nini Mungu alimficha hayo yote, jambo lililo moyoni mwa mkewe. Kwa nini Mungu amemruhusu alee mtoto asiye wa kwake? Kufika hapo ni kama mwendo wa dakika 20 kwa toyo. Basi mama Christine akaona achukue hiyo bodaboda awahi. Ni kweli akawa amewahi. Akaingia hiyo hotel, akaenda sehemu ya lifti, akafika chumba ghorofa ya 6, akaenda huko chumbani. Taratibu akafungua mlango, mgongoni akiwa na Christina. Akakuta hakuna mtu. Kumbe jamaa kaingia kidogo uani. Dakika 2 hivi jamaa akawa anatokea huko uani. Ile kufungua mlango tu, mama Christina hakuamini alichokutana nacho, kwa maana tayari ubongo wake alikuwa amemtengeneza Asajile, lakini ghafla binivu sio Asajile tena aliyekuwa amemuona machoni. Aligongana uso kwa uso na mumewe waliyekuwa wanatarajia kufanya sherehe ya ndoa yao wiki kama 2 zijazo. Mama Christina alipiga yowe kwa nguvu sana, huku akitaka kukimbia kuelekea nje. Mumewe akamkamata mkono wake akamtuliza na kumwambia, usiogope, uko kwenye mikono salama ya baba watoto wako, kaa utulie. Oh, Mungu wangu, sijui nimefanya nini mimi, mkewe alijisemea huku akionyesha kuchanganyikiwa kabisa. Wakati huo Christina yuko kwa baba yake akistaajabu kuhusu kinachoendelea. Ilimchukua kama dakika 20 hivi mpaka kutulia mama Christina. Mumewe akaongea maneno mafupi tu kwamba, mke wangu, usije ukadhani mimi nipo gizani kabisa nisijue hata kidogo ulichonacho moyoni mwako. Akaongea kilugha kidogo kumkwepesha mtoto asielewe, lakini akiwa na maana ya kwamba tangu huyu mtoto amezaliwa moyoni mwangu nilikuwa sio mtoto wangu. Hata wifi zako, shemeji zako, wazazi wangu waliniambia hili jambo na lisemwalo lipo. Mama Christina akazidi kupigwa na butwa. Akaendelea kuongea yule mume wake, Elizabeth, umenitonesha tena kidonda mke wangu. Asante, umemleta Christina kwa baba yake Asajile, lakini hayupo. Bado nabaki mimi kwamba ndiye baba yake. Mungu atanilipa kwa uaminifu wangu. Nashukuru kwa uongo wako. Asante kwa hela ulionitumia, hela ya chumba na kupachukua hapa pahala pazuri kabisa. Lakini nataka nikuambie kitu ambacho nimefanya kwa kadri ambavyo ulinipa maelekezo. Wakati mumewe akiendelea kuongea, Mama Christina alikuwa akilia hakuna mfano. Alikuwa anaona hata aibu kusema nisamehe. Alichojibu ni kulia tu. Naona nafsi yangu inahukumiwa mno kuliko maneno ambayo unaniambia. Najua mwisho wa ndoa yangu ni hapa. Hakuna jinsi. Siwezi kujitetea mume wangu. Naiona jehanamu. Ninauona ubaya wa kufunga dhambi sasa.
Ndio naamini hakuna siri duniani. Haiwezekani ukafanya kitu ukajua kwamba hakitajulikana. Niko tayari uniambie chochote na sitapinga. Nimeaibika mbele za Mwenyezi Mungu, mbele ya mwanangu, nimeaibika mbele ya mume wangu anipendaye, na nimeaibika mbele za mbingu na dunia. Nitaificha wapi sura yangu mimi? Jamaa akamwambia mke wake, najuta kukujaribu mke wangu, najuta kuupima uaminifu wako, ila namshukuru Mungu amenipa kifua kikubwa sana cha kukabiliana na haya mambo mazito. Lakini wakati mwingine namshukuru pia Mungu kwa maana kila jambo lina makusudi. Wakatoka pale hotelini wakaingia ndani ya gari ambayo baba Christine alikuja nayo na wakarudi nyumbani. Usiku mzima mwanamke hakulala usingizi, akidhani labda mumewe angemuua hata mtoto. Asubuhi kulipokucha, jamaa alipowahi kazini, mwanamke akaanza kupitia message walizokuwa wanachati na mumewe, akaona ni kama yupo uchi, yaani ameonekana kila kitu katika moyo wake. Akaenda kununua vidonge dukani. Lo, jamani, mwanamke yule alichukua maamuzi magumu sana ya kuudhuru uhai wake. Msikilizaji, tuwe waaminifu kwenye ndoa zetu. Shetani yupo kazini. Hebu nikuachie swali tu, na ninatarajia majibu mazuri sana kutoka kwako msikilizaji kwa kucomment, lakini mbali na kucomment najua uta like na kushare, kwamba ungekuwa wewe ndio huyu mwanaume ungechukua hatua gani zaidi dhidi ya huyu mama Christina na mwanae? Japo alipoenda kazini hakujua kwamba tayari huku mama Christina alikuwa amekunywa vidonge vya sumu. Lakini nakuuliza kwamba ungechukua hatua gani ukijua kwamba tayari hii damu sio ya kwangu, tayari muda wote nimehudumia ujauzito sio wa kwangu na nimehudumia mtoto sio wa kwangu. Na kwa upande kwako wewe mwanamke, kwamba hatua ya kuchukua maamuzi magumu ya kudhuru uhai wako, kujinyonga au kunywa sumu kwa sababu ya matatizo ambayo yameshatokea, kwa huyu mwanamke Elizabeth ambaye ni mama Christine, yalikuwa ni sahihi kabisa. Je, angefanya nini? Hapa nazungumzia kwa upande wewe mwanamke ambaye unasikiliza simulizi hii, kwa sababu ilionyesha dhahiri kabisa kwamba Elizabeth akili yake ilishahama na alikuwa anahitaji msaada mkubwa sana. Tafadhali naomba ucomment. Hii ni Emotion Worlds na msimuliaji wa simulizi hii fupi ni Emmanuel Chilimo. Instagram napatikana kama Emmanuel Chilimo, na mtunzi wa simulizi hii ni Mniga Mputa ambaye unaweza kumpata kwa simu namba 0678 92 60 45. Nikutakie usikilizaji mwema wa simulizi zetu. Kwa heri kwa sasa.